Unayemwona mbele yako ni mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya PCGT Tanzania, ni Askofu Anyimike Mwakalasya. Karibu sana Baba Askofu, umsalimie mtazamaji.
Amen, amen, amen. Wasikilizaji, watazamaji wangu, na wasalimu katika jina la Yesu. Kama mtumishi wa Mungu alivyonitambulisha, mimi naitwa Anyimike Mwakalasya, askofu mkuu, daktari, Kanisa la Pentekoste Ulimwenguni Tanzania. Nipo hapa Ukonga, maeneo ya Kitinye au Kipunguni B. Karibu sana unisikilize kile wanaongea. Mungu akubariki sana.
Kabla ya kuzungumza chochote, Baba Askofu Dr. Mwakalasya, nikupe nafasi ya kumpa kwanza mtazamaji namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ile ya Voda ni 0754 62 47 56. Narudia tena, namba yangu ya Voda 0754 62 47 56. Ya Tigo ni 0655 62 47 56.
Kibiblia, ndoa ya mke zaidi ya mmoja imekaaje, Baba Askofu?
Amen. Ukisoma kwa ujumla, Biblia inasema mtu atamwacha baba na mama, wataambatana kwa wawili. Wao wawili hawatakuwa wawili tena, watakuwa ni mmoja. Wataambatana. Mke atamwacha, atawacha wazazi wake, mume atawacha wazazi wake. Hao wawili watakuwa mwili mmoja, watakuwa ni mtu mmoja. Kwa haizungumzii wingi pale, ingawaje sasa hivi kwamba ni kwa sababu tu ya ukengeufu na tafasiri potofu ya maandiko matakatifu kumekuwa na mkanganyiko wa masuala haya ya kuoa ama kuolewa, lakini ukweli unabakia hivyo. Labda ningesema hivi kwamba ni vigumu sana kuwekana sawa katika tafasiri ya maandiko. Ninakumbuka pia tulipokuwa katika vyuo vya Biblia kwamba kuna mahali fulani maandiko hayajawa wazi, kulikuwa kunawekwa mijadala kujadiliana, kila kikundi wapate mawazo yao. Lakini niseme ukweli kwamba Biblia, kwa sababu aliongoza kuandika ni Roho Mtakatifu, ndiye mwenye tafasiri sahihi. Lakini kama tukisimama kila mtu tafasiri vyake, huyu hivi, hatuwezi kufika tukakubaliana kitu kimoja. Pengine ningesema hivi kwamba swala hili upate kuelewa, cha msingi ni kwamba mtu yoyote na amtegemee Roho Mtakatifu na ampe nafasi ya kwanza kuliko mwalimu yoyote, kuliko dhehebu lolote. Ampe nafasi ya kwanza, atamfunulia ukweli ama atamweleza ukweli, kwa sababu ndiye huyo tumeahidiwa kwamba atatuongoza katika kweli yote. Yesu aliposema katika Yohana ile 16 mstari ule wa 13 na 14 kwamba atakapokuja ataongoza awatie kwenye kweli yote, kwa sababu kwa lugha nyingine yeye ndiye mwenye kujua ukweli wote uko wapi. Anajua yote, anawajua walio wake na wasio wake, anawajua wenye tafasiri potofu na wenye tafasiri sahihi. Hivyo ni vizuri sana kwamba mtu ambaye anamcha Mungu achane na marumbano ya tafasiri ama ya kithiolojia, lakini hebu ampe nafasi ya kwanza Roho Mtakatifu, atamwambia ukweli.
Baadhi ya wanazuoni Baba Askofu wa masuala ya kiroho hapa Afrika wanasema ndoa ya wake zaidi ya mmoja ni baraka, na wakaenda mbali zaidi wanasema Mungu alileta amani katika Israeli kupitia ndoa ya mke zaidi ya mmoja.
Ukweli unabaki pale pale kwamba kwa mtu wa aina yoyote, sijui mwanazuoni wa namna yoyote, hakutoki kweli yote, bali kweli yote inatoka kwa Roho wa Mungu. Hatujaambiwa wanazuoni watawasaidia tafasiri ya maandiko, lakini tunajua kwamba Roho ndiye mwenye kweli yote. Mimi ningesema watu sawa, kuheshimu viongozi, walimu ni vizuri sana, lakini acha Roho Mtakatifu apate nafasi ya kwanza katika maisha yao. Mambo tata kama hayo ni kumtegemea Roho wa Mungu awaonyeshe ukweli uko wapi, ataweka wazi. Lakini ukitegemea walimu utachoka. Walimu ni wengi sana, kila tuna tafasiri yao, watakupeleka mbali sana.
Na unaweza ukapotea ukahukumiwa kwa haki, kwa sababu kweli kwamba Roho Mtakatifu ndiye mwenye nafasi ya kwanza katika maisha yako. Labda ningesema binafsi kwamba ninasema mambo haya amenisaidia katika mambo mengi, nikianzia kuwa mshirika, nikiwa mchungaji, mpaka nikiwa askofu. Ningetoa ushuhuda hai. Kipindi mimi ni mchungaji chini ya kanisa la TG, chini ya askofu mkuu Lazaro, na kipindi cha makamu alikuwa anaitwa John Mwabwanga. Nilikuwa nimepangwa tawi moja nihudumia huko, nilikuwa chini ya Mwabwanga, akaliacha mikononi mwangu lile tawi, na akawaagiza viongozi wa pale kwamba walete mapato kwa mwezi, ajue amepata kiasi gani, ili ajue namna kunisaidia. Walipeleka shilingi 70, ziligoma kufika 100. Shilingi 70 walikusanya mwezi nzima, ndio akapeleka. Yule makamu askofu aliwagombeza sana, alinihurumia sana, akasema mnataka kuua mchungaji. 70 70. Alinihurumia sana, akaingia chumbani kwake akachukua hela zake akanipa, akasema kuanzia leo hii umesamehewa kutoa fungu la 10, unastahili msaada. Nilifurahia sana lile swala. Nikarudi nyumbani nikamwambia mke wangu, akasema ni kweli, tunamshukuru baba askofu. Tukaanza kumshukuru Mungu sana kwa ule msamaha, lakini Roho aliingilia kati, akasema toeni fungu la 10 sasa hivi, sio kesho. Tukashtuka na mke wangu, tukaacha kuomba. Mimi nikamwambia mke wangu, Yesu hana huruma, ila makamu askofu ana huruma. Kama makamu askofu angekuwa na mbingu, tungeenda kwake tukimwacha Yesu. Lakini kwa sababu naye askofu hana mbingu, anategemea Yesu. Tulianza kutoa fungu la 10 kwa siri. Ndipo Mungu akaanza kutufundisha. Roho akasema hivi, kutoa fungu la 10 ni neno langu, imeandikwa uwe mwaminifu hata kufa kutenda haki. Akasema hivi, mtu hapimwi uaminifu katika vingi, bali katika vichache. Hapimi uaminifu katika raha, bali wakati wa shida. Mko kwenye mtihani, iweni waaminifu katika vile mnavyopata. Tulianza kuwa waaminifu. Mungu alianza kutuinua kiuchumi. Alianza kutuinua kiuchumi. Tulipo sasa hivi mimi na mke wangu, mtu hawezi kuamini, lakini hajui tulikotoka. Lakini cha msingi Roho wa Mungu aitusaidia kuaminifu. Kwa hiyo baba yetu askofu kwa upendo na huruma alitukosesha, lakini aliyetuokoa ni Roho Mtakatifu, akaingilia kati. Kwa hiyo unapokoseshwa, anaweza kusaidia ni mmoja, ni Roho wa Mungu. Ndiye mwenye kujua ukweli wa imani hii na ukweli ama ni ya uongo. Huyu mtumishi anachofundisha ni cha ukweli ama cha uongo, ni yeye tu anajua. Lakini uking'ang'ana kushika mafundisho na mahubiri ya watu utapotoshwa. Mpe nafasi ya kwanza Roho Mtakatifu, hutapotea, utakuwa salama. Haijalishi kwamba hujafika shule, atakusaidia, atakusaidia tu, ni msaada, habagui, watakuwa salama watu.
Na mbona kuna baadhi ya maandiko wanayanukuu Baba Askofu? Haya maandiko kwani nayo ni ya uongo? Kama ile Mwanzo 4:19, Mwanzo 16:1 mpaka 4, na Mwanzo ile 29:18 mpaka 29.
Ni kweli kuna maandiko yanasema hivi kwa watu wa Agano la Kale, ilikuwa kwa ajili ya watu wa Agano la Kale, lakini Yesu akasema ilikuwaje Mungu alipofanya? Aliumba mke na mume, watu
Wawili.
mume na mke. Ilikuwaje? Maanake walikuwa walianza wawili. Kama Mungu angeona kuna haja ya Adamu kwa wanawake wawili, basi angemuomba, angeombea wanawake wawili, lakini aliumba mwanamke mmoja. Hakushinda Mungu kuumba mwanamke wa pili. Sasa hiyo inakuja ni ukengeufu wa baadaye. Watu walianza kukengeuka na wanadamu wanakengeuka. Maandiko wakati mwingine yanasema kama Mungu alikuwa kama haoni dhambi za wakati, lakini sasa nawaagiza sasa hivi. Na kuna maswali mengi alimuuliza Yesu kwamba imekuwaje kipindi cha Musa kutoa talaka kwa jambo la kawaida, akasema haikuwa hivyo tangia mwanzo. Musa aliwapa ruhusa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini nawaambia mpaka sasa amwachaye mkeo na kuwa mwingine anazini. Yesu alisema maneno hayo. Kwa hiyo ni kwamba mambo mengi yalitendeka Agano la Kale na Mungu akawasamehe, lakini sasa hivi ni kipindi kingine cha Agano Jipya. Kwa hiyo bado nirudi kwamba msaada mkubwa, mimi kama shahidi wa utendaji wa Roho Mtakatifu natamani nifundishe mchana na usiku, si maneno tu ya theolojia, lakini kwa kuwa ninayaishi, yamenisaidia nikiwa mshirika, yamenisaidia nikiwa mchungaji, yamenisaidia nikiwa askofu.
Ni msaada mkubwa, anaweka wazi ukweli. Kipi ufuate? Tafasiri sahihi ni ipi kwa wakati huu? Ni Roho Mtakatifu tu.
Ukisema masuala ya Roho Mtakatifu, Baba Askofu Dr. Mwakalasya, kuna wengine ni Wakristo wachanga bado hajajaa Roho Mtakatifu na ndio amekutana na fundisho kama hili. Kwanza unaambiwa uondoke kwenye kanisa la mchungaji, la askofu ama kiongozi asiyetaka uwe na mke zaidi ya mmoja. Hawa wanasaidiwaje?
Nirudi hivi kwamba ningesema mafundisho ya msingi kwa mshirika mchanga yangekuwa ni mafundisho ya Roho Mtakatifu, maana ndiye aliyekabidhiwa kanisa, ndiye aliyekabidhiwa kanisa, ndiye mkuu wa kanisa, yeye na neno lake ndiye mkuu. Ninaposema mkuu wa kanisa, manake aweko mwanazuoni, aweko askofu, aweko mtume, ni sehemu ya kanisa, lakini mkuu wa kanisa ni Roho Mtakatifu ambaye anaweza kumsaidia hata mshirika mchanga. Yeye kujazwa hachagui kama huyu amekomaa, huyu hajakomaa, ni wa siku nyingi, siku. Nina mshirika mmoja hapa kanisani hajamaliza mwaka, mpaka nikauliza kanisa nikasema, mnamwona mama huyu amemaliza mwaka? Wakasema hapana, anatumika. Mambo anayoonyesha yanatokea kweli makubwa, ni mchanga, lakini kusema nampenda Mungu, anamtafuta kwa bidii, anajazwa. Okay, niseme mfano mwingine kwamba pia niwahi kupokea mshirika mmoja kutokea Tanga nikiwa Dar es Salaam hapa, akasema nimekuja kuokoka. Tukamwesa toba, akasema mnavyoniona nina ukimwi. Tulishtuka sana, tulisema mbele ya kanisa. Nikamwita pembeni nikasema, kijana, ukimwi umeshindikana kwa watu, sio kwa Mungu. Mungu anaweza. Nikamweleza faida ya kujazwa Roho Mtakatifu, faida ya kunena kwa lugha. Nikasema Roho Mtakatifu mtu Mungu anaongea, uwe makini kumsikiza atakwambia nini. Kijana kwa ajabu sana alijazwa mara moja, mchanga, akajazwa mara moja, ananena kwa lugha nafikiri mtu siku nyingi. Sasa siku moja wakiwa kwenye maombi na wenzake, ndipo akasikia tena Roho wa Mungu akisema hivi, nenda kapime tena ukimwi. Akauliza wenzake, jamani, nimesikia sauti nasema kapime ukimwi. Sasa kwa ni Mungu? Akasema ni kweli. Aliondoka kwenda kupima ukimwi, akarudi jioni akatukuta tuko ibadani. Ndipo akasema, mchungaji, nina ushuhuda. Nikasema haya, shuhudia. Akasema jamani, si mnajua nisema na ukimwi? Akasema ndio. Akasema nimeambiwa na Roho Mtakatifu nikapime tena, nilikuwa kupima sina ukimwi. Huyo ni mshika mchanga, hata miezi mingapi ya kumaliza, akajazwa na kusikia sauti ya Mungu. Kwa lugha nyingine ningesema ujazo kusudi lake kuu mtu kumwezesha kuisikia sauti ya Mungu. Huko ndiko atajua ukweli wote. Kwa hiyo Roho habagui kwamba ni mchanga, sijui ukajifunza sijui kipele mara siku ngapi. Hapana. Ukiamua kuokoka leo leo unajazwa leo leo, anaweza kuanza kuongea na wewe. Ni msaada mkubwa, utajua ukweli wote na hutadanganyika. Safari yako enda mbinguni itakuwa salama sana, lakini bila huyo utadanganywa, utabebeshwa mafundisho na mafundisho. Watafundisha hivi, watatafasiri hivi, yanatokea mambo mengi sana. Kwa hiyo usalama ni chini ya Roho Mtakatifu, na ndiye sasa anaweza kukuongoza ni mahali gani pa chakula, wapi utoke, wapi usitoke. Usitoke ovyo, wapi utoke, wapi usitoke, wapi ukae, wapi usikae. Yeye ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu. Ukisoma kwa mfano habari za Kornelio sura ile ya 10 Matendo, na habari za Petro, Mungu alimtuma malaika kwa Kornelio kwamba kamwite Petro, atakwambia kupasa, maana Petro ana vitu sahihi vya kwangu vitakusaidia, kamwite. Huyu ni Roho alihusika. Alipotuma wajumbe kwenda kumwita Petro, Petro alikuwa kwenye maono, akaambiwa hivi, kuna watu wanakuhitaji, usiwatilie shaka, mimi nimewatuma, usiwatilie shaka. Roho akaongea, kumbe Roho anaongea, anaweza kukwambia wazi, usitilie shaka mafundisho haya, usimtilie shaka mtumishi huyu, usitilie shaka kanisa hili. Anakuambia wazi. Biblia hiyo hiyo Matendo 8, habari za Filipo kuanzia mstari 25 kuendelea. Malaika akamtokea, nenda upande wa jangwani. Alipofika jangwani akamwona mtu yuko kwenye gari anasoma Biblia haelewi. Roho akasema sogea karibu na gari hili. Akasema sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Akasema kashikamane, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama alimwambia Filipo shikamana na gari hiyo, ana uwezo wa kusema usishikamane na mtu huyo, usishikamane na imani hiyo. Anaongea. Shida ni kwamba watu hawaelewi nini maana ya ujazo. Kujazwa Roho Mtakatifu ni kujazwa Mungu mwenyewe. Mungu anakaa kwako.
Kwa hiyo anaongea. Kwa hiyo haijalishi ni mchanga wa siku ngapi, utajazwa tu. Madamu una njaa, una njaa ya kutaji ujazo, utajazwa. Utajazwa tu.
Kuhitimisha eneo hili, Baba Askofu Dr. Mwakalazya, una wito gani kwa wale ambao tayari wameshakimbilia basi kwenye huduma ama makanisa yanayoamini katika mke zaidi ya mmoja?
Kosa liko hapa. Walimwamini mtu ukampa nafasi ya kwanza kuliko Mungu. Wenye busara hurudi kwa Mungu. Mungu nifunulie ukweli uko wapi? Nifunulie ukweli uko wapi? Mungu akufunulie ukweli, akisema ondoka, ndipo uondoke. Lakini swali ni hili, je, ulipofundisha na kusema vile uliomba? Mungu alikwambia nini? Ni Mungu alikwambia ondoka ama ni akili yako? Kwa lugha nyingine umechagua kutegemea akili yako badala ya mwongozo ya Mungu, utapotea tu. Ningesema warudi kwa Mungu, wakamtafute Mungu upya, ukweli uko wapi? Mungu ataonyesha. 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 Nilikuwa pia katika uongozi wangu makanisa, kuna mtu mmoja alikuwa kwenye dini moja, si ya Kristo, na amezaliwa huko. Ilikuwa inampa utata sana, mtume huyu na mtume huyu. Siku moja akasema, najua yuko Mungu mmoja. Akasema, Mungu, naomba nionyeshe, je, nifuate Ukristo au nifuate dini yangu hii? Na kwamba najua uko Mungu mmoja, nifuate kipi? Akaona usiku ubao umetokea, maandishi yametokea, fuata Ukristo. Tangia pale alitangaza katikati ya familia kwamba mimi nitakuwa Mkristo kuanzia leo. Aliuliza kwa Mungu, Mungu akajibu. Wenye busara huuliza kwa Mungu wanayemwabudu, hawategemei mafundisho tu ya watu. Hapana, huuliza kwa Mungu wanayemwabudu na Mungu anawajibu. Akamjibu. Huyo alikuwa mwalimu mmoja mzuri wa chuo cha magereza kule Kibera. Ukiuliza historia utashangaa sana, lakini aliuliza kwa Mungu, ni mchanga. Na alikuwa bado hajabatizwa, hajamusa toba, akaulizwa kama hizi imani zinanipa utata, nifuate ipi? Nifuate huku ni Mungu kwa mmoja niambie. Mungu akamtokea. Kwa hiyo hata sasa Mungu anaweza kumtokea mtu yoyote, akimuuliza juu ya imani yoyote akamuonesha. Mwingine alikuwa na busara naye, alikuwa ameokoka, akasema makanisa ni mengi, huyu anavutia kwake, huyu anavutia kwake, huyu anavutia kwake, huyu anasema hiki. Sasa mimi Mungu, akasema Mungu, nimeokoka, sasa unionyeshe mahali ambapo nitapata chakula cha kunifikisha kwako. Wakati amelala usiku, akashangaa, naona watu wawili, mmoja yuko baharini, mwingine nchi kavu. Yule nchi kavu akamwambia baharini, hebu toa makanisa ambayo yako. Akatoka akasema, hilo tupa baharini. Akainua akasema, hilo tupa humo baharini. Akainua jingine akasema, hilo weka nchi kavu. Lingine hilo weka nchi kavu. Akamwambia hivi, usije ukathubutu kuingia yaliyotupwa baharini, kaingie yaliyowekwa nchi kavu. Akaamka akapata jibu. Kwa hiyo Mungu anafunua, anasema, anaongea na watu wake. Hiki ni kipindi cha neema ambacho Mungu anaongea na kila mtu, na ndio maana ujazo wa Roho ni kwa kila mtu. Ningesema kwanza watafute ujazo wa Roho Mtakatifu, wamuulize Mungu katika mambo yote, ataonyesha viongozi wa kweli, imani ya kweli, kanisa la kweli, itakuwa wazi. Nishukuru tu kwa watumishi wa Mungu ambao wamekazana kufundisha habari za Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana, na Mungu awabariki sana sana sana, na hasa ningesema mpendo wangu Mgamani, nampenda sana kwa bidii ya kufundisha habari za Roho Mtakatifu. Mungu ambariki sana, na wengine wachungaji, kwamba kuna haja sana waamini wetu kuwafundisha Roho Mtakatifu, si kuwafundisha tu na wajazwe, sio kujazwa tu, sio ujazo tu, lakini wafundisha pia utendaji wa karama zake zidhihirike. Tutoe nafasi ya kutosha makanisani jamani, mapambio na makwaya inatosha. Tumeimba sana, tumecheza, inatosha. Naomba nafasi patikane ya maombi, watu wajazwe Mtakatifu, si wajazwe mpaka karama zitokee, zidhihirike. Hakuna ujazo wa Roho bila madhihirisho ya karama zake, ni bure, ni maigizo. Lakini tujifunze kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza walijazwa Roho Mtakatifu. Baada ya ujazo, madhihirisho ya karama yalitawala katika ibada zao. Tutafute hicho kitu kwamba turudi kwenye mstari huo, kwamba waamini wajazwa Mtakatifu. Na wewe ambaye umekimbia hovyo hovyo, rudi kwenye mstari, mtafute Mungu kwanza. Je, maamuzi yako ni sahihi? Atakwambia kama ni sahihi, atakwambia ni sahihi. Kama sio sahihi, atakwambia sio sahihi. Mimi ni shahidi, Mungu hamnyimi mtu, anasema kwa mtu.
Asante sana Baba Askofu.